Ni wakati wa mapumziko katika shule ya msingi ya Soyet, magharibi mwa Kenya. Wanafunzi wanafurahia kipindi hiki kwa kuwa kuna uji, lakini sio uji wa kawaida. Unatumika pia kuua minyoo.
Wanafunzi wengi walikuwa na ringworms kwa kichwa tulipoanza hii program, lakini wakati muda umesonga, tunapata kuwa hizi ringworms haziko tena. Wanafunzi pia mwili imekuwa mzuri sana.
Siri iko katika unga wake. Mahindi na mtama yanachanganywa na mbegu za papai, tunda ambalo limetumika kutoka jadi kuua minyoo. Mchanganyiko huo unasagwa na dawa ya kisasa kuongezwa kwenye unga.
Thank you.
Mwanasayansi aliyevumbua uji huu anasema changamoto kubwa kwao ni kupata fedha za utafiti.
Fedha hiyo sana tunatumia, tunafanya application kwa nchi za ng'ambo ili watupatie pesa, kwa sababu hawa wako na hiyo pesa ya kupatia kwa mambo ya utafiti. Lakini shida moja ni wakati kupatiana hiyo pesa, wako na matako yao ya kusema nikupatie hii pesa lazima ufanye namna hii, namna hii, namna hii.
Nikiangalia katika maabara hii kuna vifaa ghali na vya hali ya juu. Vingi vimenunuliwa kwa kutumia pesa kutoka kwa wafadhili wa kigeni. Ni wafadhili hao ndio wanaendesha utafiti katika maeneo mengi barani humu. Lakini swali sasa ni je, wataendelea na usaidizi huu kwa muda gani? Hamna anayeelewa tatizo hili kama mwanabiolojia maarufu duniani Amina Gurib Fakim. Hivi majuzi amechaguliwa kuwa rais wa nchi ya Mauritius na sasa anatumia nafasi hiyo kuendeleza sayansi barani.
We need
Tunahitaji kuwa na ajenda yetu sisi wenyewe. Pesa za ufadhili na utafiti wa sayansi zimekuwa zikitolewa na wahisani kutoka nje ya bara la Afrika, hasa mataifa wafadhili, na tunashukuru kwa mchango huo, lakini hazitoshi. Pia fedha kama hizi zinazotoka kwa wafadhili mara nyingi wanakuwa na mipango yao na hutaka pia sisi kufuata ajenda yao, na kwa maana hiyo serikali za Afrika zinastahili pia kuchangia shughuli za utafiti.
be matched by government funding.
Wanasayansi wa Afrika wanaazimia kuvumbua bidhaa zitakazosuluhisha baadhi ya changamoto zinazosonga bara hili. Wataweza kufanya hivyo tu endapo watapata ufadhili wa kutosha nyumbani. Ansoi, BBC, Nairobi.